Hii ni trailer ya movie inaitwa Morbius. Morbius ni character kutokea Sony. Unatakiwa kuelewa ya kwamba Sony na wao wana character wao. Spider-Man, Venom, hizi ni character ambazo zipo chini ya Sony. Japo Spider-Man tulimuona akiwa sehemu ya MCU, tukamwona katika Avengers, ila unatakiwa kuelewa ya kwamba Spider-Man anamilikiwa na Sony. Waliingia tu makubaliano na MCU, ndio maana Spider-Man akaapia katika movie za MCU. Japo ukiwa unasoma articles inaonekana kabisa kwamba Morbius ni sehemu ya Avengers, lakini pia ni sehemu ya Midnight Sun pamoja na Shield. Hii ni trailer ya Morbius ambayo mwanzo waliachia tu teaser fupi na sasa wameachia trailer ya kwanza ya Morbius. Nimeangalia trailer mwanzo mwisho, nimeangalia zaidi ya mara moja kutaka kuangalia ni kitu gani ambacho kipo katika movie. Na of course nimeona hii ni trailer ambayo imeacha Easter egg sana, na hii ni movie ambayo event yake itakuwa ni baada ya Spider-Man No Way Home. Kwa sababu kuna vitu ukiviangalia mule ndani utaona wakati Morbius iko barabarani anatembea, anaonekana pale picha ya Spider-Man ikiandikwa murder, kwamba Spider-Man ni muuaji. Na of course No Way Home inaelezea matukio ya Spider-Man, kwamba Spider-Man watu wanamchukulia kama muuaji vile. Kwa hiyo hii ni movie ambayo itakuwa event yake baada ya Spider-Man No Way Home. Sio kwamba itakuwa ni kabla, hapana, ni baada ya Spider-Man No Way Home. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa review ya trailer ya Morbius. Of course nimeangalia iko poa sana. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu utakuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya review za vitu mbalimbali kutoka kwenye technology, lakini pia review ya movie na trailer kama hivi. Utakuwa una enjoy na utakuwa wa kwanza kila siku. Hakikisha tayari umeshare kwa wenzako pia, washikaji zako ambao wanapenda movie, watu pia tuambie bwana, mwana huyu hapa anaitwa Snash, anafanya review ya trailer, anafanya review ya movie mbalimbali. Wewe watu pia tu washikaji waweke comment yao na wao pia wa subscribe kwa sababu watakuwa wametisha na wewe pia utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, Morbius inamhusu dokta anaitwa Michael Morbius, dokta ambaye alikuwa na ugonjwa wa damu kama vile kansa ya damu. Akagundua kwamba ni tatizo ambalo watu wengi sana wanalo, na kitu ambacho kilikuwa kinamtesa yeye ni kutaka kupata dawa, kujaribu kukiwa hilo tatizo. Yani akagundua kwamba nguvu zake zimefikia kiwango kuweza kupata dawa ya kutibu huo ugonjwa. Sasa kitu ambacho aligundua, asijue ni kwamba aligundua kwa sababu ni kama vile aliwastadi wale popo ama alijaribu. Japo ukiangalia vizuri kwenye trailer ni kitu ambacho anaonekana alikuwa anakijua, kwa sababu kuna sehemu ambayo alienda katika wale popo pale akamwambia watu wake kwamba kimbieni. Kitu ambacho alikifanya Morbius ili kuweza kujitibu, akajikata mkono, akaenda kwenye sehemu ambayo kuna popo wengi sana, akaweka mkono kwa ajili ya kuwaonyesha ile damu. Kwa wale popo wakaja wakamng'ata, akabadilika akawa ni kama vampire. Sasa huyu ni vampire ambaye ana nguvu za aina mbili. Kwanza ni vampire, lakini pia ni popo, yani amemix. Sasa kitu ambacho unatakiwa kujua kuhusu Morbius, Morbius ni vampire ambaye jua yeye halimzuru wala ile sijui misalaba. Unajua kuna wale ma vampire wengine ambao ukionyesha misalaba hivi wanaogopa nini. Yeye jua alimzuru kwamba yeye ni day walker, anatembea tu mchana kawaida kwenye jua. Yeye hata ukimletea misalaba, yani vile vitu ambavyo ni weakness kwa vampire yeye hana kabisa. Ila weakness yake kubwa ni kama akikosa damu. Akikosa damu anachelewa ku heal kama akiwa ameumia nini. Na nguvu ambazo yuko nazo Morbius, Morbius yeye ana nguvu kubwa sana, yani ana strengths za ajabu kama vile vampire, lakini pia anasikia mbali zaidi na anaona mbali sana na ana uwezo wa kupaa kama vile popo. Kwa hiyo amemix, ni vampire lakini pia ni popo. Sasa ukiangalia vizuri kwenye trailer utagundua kwamba Morbius ndani yake amepona baada ya kuwa tayari ameng'atwa na wale popo, ameshabadilika kuwa vampire, ule ugonjwa ambao yupo nao akapona vizuri kabisa. Ila sasa kitu ambacho kipo ni kama vile kuna kitu ambacho kimemuingia. Ndio amepona, amekuwa na hizo nguvu, lakini kuna kitu ambacho kinamfanya anashindwa kujicontrol. Ni kama vile kuna libist ndani yake ambalo linamfanya anashindwa kujicontrol. Kwa hiyo anaua watu ovyo nini. Japo mpaka sasa hivi haijajulikana kama Morbius ni villain ama ni starring. Ila ukiangalia vizuri katika trailer anaonekana ipo katika sehemu zote mbili, kwamba ni star lakini pia yeye ndo villain. Ila tusubiri trailer ya pili. Trailer ya pili ndo itaelezea, trailer 2 ndo itaelezea kama Morbius sasa ni nani, ni villain moja kwa moja ama kama ni starring, kwa sababu Venom yeye ni star, kwa hiyo kulikuwa na hao wengine ambao walikuwa ni mavillain. Sasa sijajua Morbius yeye atakuwa ni villain ama ni starring, japo nadhani Morbius hatokuwa villain.
I'd do anything to save a life, but I don't know what I'm capable of.
Ni movie ambayo inatarajiwa kutoka Januari 2022. Of course, Januari 2022 sio mbali sana, ni miezi kadhaa imebakia, mitatu hivi imebakia. Though ni trailer fulani ambayo iko vizuri sana. Of course, unataka kuelewa tu ya kwamba Morbius ni character nyingine kutokea Sony. Bana, asante sana. Mimi ndo Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile bwana. Tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, utakuwa umetisha kinoma noma.
Who the hell are you, man?
I am Venom. I'm just kidding. It's Dr. Michael Morbius at your service.